Finya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports, Nyundo Habari, niko yule yule RPT wako kutoka Nyundo TV Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye nakupitisha kwenye gurudumu zima kibasi chetu ambacho stand yetu leo tunagonga maeneo ya Tanga Utangani, waja leo waondoka leo, ambako anapotokea bondia nambari 1 wa Super Welter Hassan Mwakinyo. Kwa kile ambacho kimeweza kujiri hivi siku za karibuni baada ya kushindwa pambano la kule nchini Uingereza jijini Liverpool, Mwakinyo amekuwa akiandamwa na maneno tofauti tofauti, ila kubwa zaidi ni juu ya yule aliyekuwa msemaji wa Young Africans. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, baada ya sauti yake kuvuja na inayosemekana kuwa ni sauti yake kuvuja na akitoa maneno ambayo yenye kuwa yoleta sintofahamu ama ya kutokuridhishwa na bondia huyo kutokea Tanga Hassan Mwakinyo. Bana, maneno ya Haji Sunday Manara nataka nikusikilizishe hapo uyasikie, kisha tuanze uchambuzi ama tuanze kudadavua moja baada ya lingine, na pia tutamsikia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho ameweza kujibu kutoka kwa maneno hayo ya Haji Sunday Manara. Hapa nipo na mchambuzi ambaye ni wa kitambo kirefu, tupo kwenye uzani wa michezo ya Nyundo TV na tupo kwenye upimaji baina ya 1 na 2. Utakuwa na mimi Linyo 169 kaka presenter. Hebu sikia sauti ya Haji Sunday Manara akiwa anazungumza kwanza.
ni lofa. Hatuwezi kwa Nike, kampuni kubwa, hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Waangalie ili pambano wafike hata watu milioni 100 duniani. Sasa utahangaika na sio 100, 50 wafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu, kwa fanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya ndo mkapata enka. Sio wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinya viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tushacheza mpira, tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa kwamba kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge.
Baada ya kumsikia Haji Sunday Manara kama hivyo ambavyo ameweza kuzungumza, ni maneno ambayo pengine yasingeweza kumridhisha yeyote ama maneno ambayo angeweza kuleta kero kwa yeyote. Wewe kama mchambuzi wa muda mrefu ama mtu muda mrefu unafuatilia michezo tofauti tofauti ikiwemo huu mchezo wa ndondi, unazungumziaje hiki ambacho kimeweza kusemwa na Haji Sunday Manara? Kwanza tu Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye hivi karibuni ana trend sana kwa vitu kama vya aina hii. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naona si jambo la busara ambalo amelifanya Haji Sunday Manara, lakini kuna kitu cha kujiuliza, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini kila tukio la ajabu, kila maneno ya ovyo yanatoka kwa Haji Sunday Manara? Ana shida gani? Lakini tuache hicho, turudi katika pointi ambayo tuko tunaijadili saizi. Maneno ambayo ameyaongea Haji Sunday Manara kiukweli hayawezi akamfurahisha mtu yoyote ambaye yupo katika harakati za kupeleka mbele taifa, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Hassan Mwakinyo katika mchezo wa ndondi ni mtu ambaye anaitangaza Tanzania, kwa sababu hata pambano lake la mwisho kule nchini Uingereza, Waingereza wamekaa wanatazama kuiona bendera ya Tanzania inapepea katikati ya watu weupe.
Ndio.
Hili ni jambo kubwa sana hasa katika taifa letu. Tulitarajia baada ya bondia wetu kupoteza mchezo angepokea maneno ya faraja kutoka kwetu sisi tupate kumliwaza, na imani hata yeye kitendo kile hakijamfurahisha, lakini alitarajia sisi tungekuwa wa kumpa moyo katika safari yake nje ya nchi. Lakini anatokea mtu Mtanzania mwenzetu anaongea vitu ambavyo hata kama watu wa kigeni wakivisikia haileti picha nzuri kwa kweli.
Na baada ya kumsikia mchambuzi Kisoma akisema hivyo, na tayari nishapata maneno ambayo Hassan Mwakinyo ameweza kumjibu Haji Sunday Manara, na tunakuletea hapa hapa moja kwa moja maneno hayo.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika.
Ni baada ya Mwakinyo kwenye akaunti ya Instagram akaunti yake ameweza kuandika kama ifuatavyo, na nukuu: kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa. Kwa nafasi yako hukupaswa kuongea kama vile. Pili, ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya hovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitokujibu kitu katika ile voice yako. Asante sana. Yeye Mwakinyo anaonekana kuwa kwamba ameamua kupotezea, Na ni mtu ambaye ameamua kulinda heshima ya Haji Sunday Manara kwa kile ambacho anaamini yeye. Na labda hii imekuwa ni desturi kwetu sisi wa Tanzania pale ambako tunapoweka ushabiki mbele na tunaachana na uzalendo, na pia kumekuwa na hii desturi ya kuvunjana moyo pengine ama kuto kuungana mkono kwenye baadhi ya mambo, huku Haji Sunday Manara akisema ya kwamba Mwakinyo ni kituko, ni kitu ambacho pengine wazungu wasingeweza kukifikiria. Kampuni kubwa kama Nike isingeweza. Labda tuachane na maneno ya Haji Sunday Manara ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumzia sana. Tuje kwenye swala zima la Mwakinyo kuonekana kwamba kiatu kimembana na kuweza kusababisha enka na kushindwa kuendelea na pambano kiasi cha kufanya kumpotezea pambano lile. Ni kwa kiasi gani wewe unavyofahamu kwamba mtu anaweza kupata enka kupitia kiatu ambacho kitakuwa kimembana?
Katika tasnia ya michezo, kimichezo, michezo mingi inatumia viatu. Yaani michezo mingi huchezwa watu wakiwa wamevaa viatu. Na kila kiatu kinaendana na saizi ya mtu ambaye anakivaa. Huwezi ukavaa kiatu ambacho sio saizi yako. Tukija kuangalia katika swala la enka, kwa upande wangu mimi na natumai itakuwa ni kwa wadau wote wa michezo, kiatu kama kiatu hakiwezi kumtengenezea mtu enka. Labda apatwe na dhoruba wakati wa kukitumia kiatu, ndo anaweza akafanya nini, akapata enka. Lakini kusema tu kwamba kiatu kimebana mpaka kimesababisha enka, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na mchezaji hawezi akalizika kuona kwamba kitu kinambana yeye aking'ang'anie tu mpaka ifikie hatua ya kuleta madhara ya muda mrefu. Maanake tunapozungumzia enka ni jeraha ambalo linachukua muda katika kupona kwake. Sasa mpaka kiatu kinafikia hatua kinakubana, kinatengeneza jeraha kubwa, wewe bado unacho tu. Hili ni swala ambalo kidogo linaleta ukakasi.
Na labda watu wamekuwa wakihoji tofauti tofauti ya kwamba je, kiatu hakupewa awali ama pengine hakukifanyia mazoezi ama hakufanya hata warm up mapema na kile kiatu, na kama hakufanya pengine labda yeye aliweza hakufanya ukaguzi wa vifaa vyake, hii nayo ikoje?
Nayo inatia mashaka. Inaonekana kama vile lilikuwa ni jambo la kushtukiza kwamba vupu upewe vifaa hivyo nenda akavitumie. Swala hili kidogo linakuwa ni gumu kwa sababu vifaa utapewa kabla ya muda wa mchezo kukaribia. Manake unakuwa na nafasi kubwa ya kujaribu kila kitu, kukiangalia kipo katika ubora gani, hakiwezi kuleta madhara. Lakini pia vile vile tukija kuangalia, anaweza akawa amevikagua, lakini kuna ule uswahili ambao tuko nao wa kusema kitu fulani tunaishi nacho. Wahuni waga anapenda kutumia sana hizo kauli. Kwa hiyo inawezekana Mwakinyo alikuwa amevaa Utanzania kwamba kinabana lakini sio sana, naweza nikakitumia kwa muda mfupi nikamaliza jambo lenyewe bila kuleta shida yoyote.
Na labda moja kwa moja tuende kwenye sheria za boxing pale ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa.